Ya neno lako. Asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya wapendwa, kila mmoja ambao uko tayari kwa ajili ya kupokea neno lako. Wabariki mioyo yao, washike neno likaweza kuwajenga na kuwainua. Ni kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Nitasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Waefeso 6 kuanzia 9 nitasoma. Nanyi akina Bwana, watendeni wao jijao hao mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao ni wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna apendelea.
Bwana asifiwe. Kwa Mungu hakuna mapendeleo. Kwa hivyo anasema wakina mzee, mama, wakina viongozi kama pastors, kila mtu anafaa kwa mwingine. Kwa hivyo Mungu hana mapendeleo kwa sababu ya jina ambayo uko nayo, ama kwa cheo ambayo uko nayo, ama kwa mali ambayo uko nayo. Anapenda kila mmoja wetu. Tuendelee.
Hatimaye mkizidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Anasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na uwezo wake. Bwana asifiwe. Tuwe hodari katika Bwana kwa njia gani? Tutakuwa hodari katika Bwana kwa sababu ya maombi na kusoma neno na kuwa watu ambao tunaeleweka. Saa hii unajua kuna Wakristo, kuna mabisho hawaeleweki kwa ajili ya matendo ambayo wanatenda. Lakini sisi tunataka tuwe Wakristo ambao tunaeleweka na tuko sambamba katika jina la Kristo, tunashikana moja kwa moja na kufuata nyayo za Yesu.
Amen.
Yale Yesu alifanya ndio yale tutafanya, yale hakufanya hatutafanya.
Amen. Amen.
Sasa inafaa tujifunge kabisa na kushikana na Kristo.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kumpinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Wanasema kwamba tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kushinda shetani. Maana wanasema kushindana kwetu si kwa damu na nyama, bali ni kwa nguvu za Kristo. Kwa hivyo kila mmoja wetu vaa silaha. Sasa ni wakati ambao dunia imeharibika, dunia imechafuka, kila mtu analipuka tu na mambo yake ambayo hakuna hata kwa Biblia. Sasa usiposhika hili neno na uvae silaha za ukweli, unaweza kubeberushwa na ujui utaangushwa wapi. Lakini ukiwa umeshika neno utakuwa na msimamo na utasimama imara.
Amen.
Kwa hivyo tushike silaha ambayo ni neno la Bwana na tusimame imara.
Amen. Bali ni juu ya ufalme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Unaona, wanasema kwamba kuna mapepo mabaya imeshainuka, na katika kuinuka kwao sisi waje tukae katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna watu wanaishi kwa dunia tu, lakini wewe ishi kiroho, ishi katika neno la Bwana.
Amen.
Na hawa watu ambao wanaishi kidunia wamelipuka na wamelipuka na vitisho. Yaani hata wewe ukiona unaanza kutetemeka, lakini usitetemeke, ita jina la Bwana.
Amen.
Mwambie Bwana, wakati wa Abednego na Shadraka, wewe ulikuwa Mungu na ukatetea Shadraka. Hata mimi wakati huu Baba, ninataka wakati mambo imelipuka katika ulimwengu, mimi utanitetea na utasimama na mimi.
Amen.
Kwa sababu saa hii vile mimi naangalia nikiona itabaki tu wakati wewe na Mungu wako.
Amen. Amen.
Dunia imeharibika.
Amen.
Bwana asifiwe. Nyinyi mkiona mambo ambayo inaendelea ni mambo magumu sana. Na Wakristo mmechukua kama rahisi. Usichukue hiyo maneno ni rahisi. Ni maneno ambayo inafaa kukupea we moyo wa kuomba zaidi na kuambia Mungu nisifanane na yale maneno naona. Haleluya. Maana Kristo mwenyewe anasema ikiwa utakubali neno lake, utatubu dhambi, utaokoka na utasamehewa na maisha yako itakuwa sawa. Lakini kuna mtu atakwambia kwamba lazima uwe na kitambaa na maji na vitu tofauti tofauti, sijui umeze vitu gani ndio ukue salama. Hiyo ni mambo ya ulimwengu wa kiroho wa giza. Kiroho ambayo iko na giza ndio inapoteza watu mwelekeo.
Hey.
Mwelekeo ni kushika neno na kutubu dhambi.
Na unasamehewa na unakuwa salama. Sio kupepana na vitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitambaa wewe uko nayo kwako. Haleluya. Unaenda kuchukua ingine ifanye nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Na hata wewe umechanganyikiwa kiasi gani? Unaambiwa tu meza hii una meza, fanya hii unafanya. Tusichanganyikiwe.
Amen.
Kama ulikuwa umechanganyikiwa, ambia Mungu akusaidie.
Amen.
Hakuna mambo ya haraka.
Hey.
Unajua Wakristo mnapotea kwa sababu nataka ishara ya haraka. Lakini Mungu ukisoma maandiko alikuwa akifanya kazi yake kwa taratibu.
Amen.
Unaweza omba hata miaka 10, hata miaka 20 ndio Mungu akujibu. Na mkitaka kujibiwa hapo na hapo, mtaona miujiza ya hapo na hapo na baadaye itawaangamiza.
Hey.
Sasa hajakani uone muujiza kuangamiza wewe. Bwana asifiwe. Si afadhali utulie katika maombi. Bwana asifiwe. Wakisema maombi kuja piga. Piga magoti, ambia Mungu hapa ni kwa madhabahu. Niko na shida fulani na nimekuja mbele yako. Nataka unisaidie.
Amen.
Na unyamaze. Tena siku nyingine tena hata ikiisha miaka ngapi usichoke. Mbona Ibrahimu hakuchoka na baadaye akabarikiwa? Bwana asifiwe sana. Miaka 40 kama anaomba, lakini alipata majibu. Tusitake ishara ya haraka wapendwa. Mtapotezwa na mtaangamia bure. Simama imara. Simama imara. Wacha kusikia mambo ya ndoto na mambo ya unabii wa uongo. Endelea kuwa nabii wa maisha yako. Maana wewe tayari ni nabii. Wewe hujui wewe ni mgonjwa. Wewe hujui hauna kazi. Wewe hujui vile unakaa kwa nyumba yako. Wewe hujui kifua inakuuma. Wewe ni nabii wa maisha yako. Kwa hivyo usiende kuhangaika huku na huku ati unatafuta unabii. Tafuta Yesu. Na uambie Yesu kaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hatakuacha, atakusaidia.
Amen.
Hebu endelea pale.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyamtimiza yote kusimama, basi simameni, bali mjifunge kweli viunoni.
Tunaona tuweze kushindana na tukija shinda kusimama. Basi silaha ni nini? Kusoma neno, kuomba, kuimbia Mungu, kukaa na amani, kufurahi kila wakati. Hiyo ndio silaha ambayo shetani hataki. Maana shetani amekataa kuona watu wakifurahi. Amekataa kuona watu wakibarikiwa. Amekataa kuona watu wakiwa na umoja. Na ukifanya hiyo maneno shetani atakutoroka. Kuanzia leo anza kufanya hiyo maneno na kuambia, na utaona shetani karibu na wewe.
Amen.
Atakutoroka kabisa. Endelea.
Na kuvaa diri ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Wanasema kwamba kufungwa miguu kuko tayari. Yaani utajikuta unataka kwenda kanisani hauwezi.
Amina.
Unataka hata kupiga mguu utubu hauwezi. Unataka hata kuenda kufanya kitu kizuri, shetani amekufunga hauwezi. Sasa omba na uchukue silaha ujifunge, ambayo ni silaha ya imani. Na imani ikiwa ndani yako, lazima wewe utakuwa mshindi katika maisha yako. Sasa tusije tukachanganyikiwa. Ambia mwenzako, najua ulikuwa umechanganyikiwa, lakini rudi kwa msingi. Ishara hii ya mbio hapana. Bwana asifiwe. Hii vitu mnadai, oh, nitakufa. Toka huko. Haleluya. Kwanza wewe unaweza funikwa, wakufunike kwa shuka. Halafu mtu anaongea ati anakutabiri. Sasa wewe unaona ni mtu. Si ni huyu tu mmekuwa naye? Ama ni mwingine? Ni huyu tu mmekuwa naye amekufunika usimuone na anakuambia yale ulikuwa mwenyewe umemueleza, ndio tena atakwambia tu. Bwana asifiwe. Sasa tusije tukachanganyikiwa kiasi hiyo. Nani amechanganyikiwa kiasi hiyo? Haleluya. Haleluya. Kwanza ambia kila mtu, mimi mwenyewe ni nabii.
Mimi mwenyewe ni nabii.
Tuendelee.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu.
Tunazima mishale ya shetani kwa kukaa katika ndoa na furaha na umoja.
Amina.
Tunazima mishale ya shetani kwa kuenda hospitali tukiwa wagonjwa na kupiga magoti kuomba nyumbani.
Amen. Amen.
Tunazima mishale ya shetani kwa sababu tunakataa irizi, tunakataa kufungwa vitu, tunakataa kukatakatwa vitu,
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkesheni kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Wanasema tukeshe katika maombi kwa nyumba zetu. Unapoamka ambia tu Mungu asante. Ukilala ambia Mungu naenda kulala ni giza. Usiku wa leo Bwana ninakuhitaji unitunze. Ukiamka kama unapumua ambia Mungu asante kuniamsha. Bwana asifiwe sana. Hata Mungu hajasema tuongee mambo mengi, anataka tu tushukuru. Baada ya kushukuru tupokee na tushike neno la Bwana na tukue waaminifu. Vituko mingi yenye watu wanajifanya Mungu hataki. Haleluya. Hataki vituko, anataka tu kuwa watu wa imani na watu ambao tunajielewa.
Amen.
Najua mimi napenda sana mtu ambaye anajielewa bila hapo. Najua kama ujielewi kwa hii dunia utaishi na wasiwasi. Haleluya. Hata wamama ambao wajielewi, amekaa kwa ndoa miaka 20 lakini bado anasema bwana yangu ni mbaya, bwana yangu ni mbaya. Na miaka 20 alikuwa tu mbaya. Bado itaendelea 21 ni mbaya. Ni lazima ujielewe. Bwana asifiwe sana. Hata kuna mtu tu kanisa yangu ni mbaya na ako pale. Yaani umekosa kuwa mtu wa kujielewa kwa nini? Kwa sababu shetani anakuibia nini? Ufahamu. Sasa leo itisha hiyo ufahamu na ujielewe. Na ukijielewa utaona tu uko sawa. Bwana asifiwe sana. Wewe uweze hata chukua bwana ya jirani, maandiko inakataa. Huyo tu ndio wako.
Amen.
Huyo tu ndio wako. Ebu piga makoti, umuombee Mungu ampatilishe. Tuendelee.
Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Wanasema kwamba tuombee watakatifu, Mungu awapatie ufunuo na hekima, ili wanapotuhubiria watufunulie yale imejificha kwa maisha yetu kupitia kwa Injili.
Amen.
Na tukija ijua tunatubu na tunakuwa sawa sawa. Tunaenda kitabu cha pili. Kitabu cha pili nafikiri ni sifa kwa Mungu. Sifa kwa Mungu. Tunataka tuone baada ya hiyo kushinda, tunataka kumsifu Mungu kwa njia gani? Tuendelee na hiyo kitabu cha Warumi 16. Tunasoma mstari mdogo, mstari wa ngapi? Mstari wa 24, alafu tuendelee mpaka mwisho. Endelea.
Nitasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu. Warumi 16 kuanzia mstari mdogo 24 nitasoma. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote.
Unaona sasa, kabla tujaanza kumshukuru Bwana, Paulo aliambia hawa watu ambao walikuwa wanaishi Rumi, akawaambia kitu ambaye anawaombea nyinyi, neema ya Mungu iwe pamoja nanyi nyote. Hakupakua akasema huyu ndiye anatoanga fungu la kumi kubwa, huyu ndiye anafanya hivi, apande kubwa. Alisema neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi wote tuko tayari kupokea neema. Na hiyo neema ikifika kwetu, shetani hata tukaribia, atasonga mbali, maana tuko ndani ya neema.
Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuihubiri kwake Yesu Kristo.
Tunaona Paulo akasema kwamba atukuzwe Mungu ambaye atakufanya wewe kuwa imara. Kuwa imara ni nini? Hautingiki. Majaribu inakuja, hautingiki. Wewe tu unasimama. Magonjwa inakuja, hautingiki. Watu wanakusengenya vibaya, hautingiki. Unapigwa na bwana yako, hautingiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu ambaye atingiki ni yule mtu ambao ameshaamini ya kwamba vile yako penye yako hako sawa na hako pale, huwezi ukamtingiza. Bwana asifiwe.
Amen. Sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyotiririka tangu zamani za milele.
Tunaona ile siri ambayo imetiririka. Unajua kitu ambacho kinaitwa kutiririka ni kitu ambayo inakuja pa, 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 pa. Hiyo ndio kutiririka. Bwana asifiwe. Sasa ile siri ambayo imetiririka ndani yenu, Paulo alikuwa anasema iwafanye kuwa watu ambao mmewekwa imara. Haleluya. Yaani watu ambao hata ukisema nini wanajifanya kama wanasikia, kumbe wanajua tu wako sawa.
Hawasikii. Sawa.
Amelala njaa anaona tu ako Hana pesa kwa mfuko lakini anaona tu ako sawa.
Sawa.
Yaani hao Wenye mtiririko wa Injili uliingia ndani yao, wakaupokea. Ile mtiririko ikatoa uoga, ikatoa dhambi, ikatoa unafiki, ikatoa usharati.
Amen.
Sasa wako imara.
Amen.
Mtiririko imekufikia hapa bado?
Imenifikia.
Tuendelee.
Ikadhihirisha wakati huu kwa maandiko ya nabii, ikajulikana na mataifa yote kama ilivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani.
Ule Mungu aliamuru watu watii kitu kimoja tu ambacho kinaitwa imani. Mimi mwenyewe kwanza niko na imani ya kutosha.
Amen.
Na wewe? Aliamuru watu watii kitu ambacho kinaitwa imani. Kwa sababu alijua imani mtu akisha kuwa nayo hakuna vile utamweza.
Amen.
Hata umwendee kwa waganga ako na imani, hautampata. Hata umdharau hautamweza. Kwa sababu ya imani yake lazima imsongeshe kiwango kingine. Sasa akasema kwamba anaapisha watu ambao walikuwa Rumi, kitu cha kwanza wachukue kitu ambacho kinaitwa imani.
Amen.
Na ukiendelea unaona kwamba hiyo imani siwe ya muda, ikuwe imani ya milele katika maisha yao. Lakini sisi Wakristo baadhi yetu tunakuwa watu wa imani kwa muda, wakati tuko na mazuri tunacheka tu, lakini wakati shida imekuja, hiyo imani inafanya nini? Inaisha. Tunaanza kuropokwa, tunaanza kufanya vitu ambao haieleweki. Imani yetu iwe imani ya milele. Hiyo inamaanisha utakuwa na imani wakati uko na shida, utakuwa na imani wakati uko na raha, utakuwa na imani kama uko nayo, utakuwa na imani kama hauna. Sasa ni wakati wa njaa. Bwana asifiwe sana. Ni wakati ambao watu wanapitia kwa hukumu. Wewe Jumapili mtu anakuambia kuja unilimie nikulipe, ama tuende sokoni mahali, unawacha kwenda kanisani. Hiyo pesa itakusaidia. Wewe si mtu wa imani. Wewe ni mtu wa kupeperushwa tu. Na ile mtiririko haijawahi ingia ndani yako, ilienda kando. Najua hata kuna mtiririko ya maji inaweza pita kando na wewe. Kama hii kanisa nimeona mtiririko imeshachimba sana hii kanisa mpaka imeanza kukua juu. Na ile nini mvua imechimba wapi? Chini. Kwa hivyo hiyo mtiririko ilipita wakati ulikuwa Faith Believers wakihubiri na ikapita kando. Haikuingia ndani yako. Haleluya. Sasa bila haikuingia ndani yako ndio umekosa kuwa na imani. Nani alikwambia imani ni wakati wa raha? Imani inafaa ukuwe nayo kila wakati. Bwana asifiwe sana. Uko kwa hospitali umewekwa ward, wewe tu unasema nitapona katika jina la Yesu. Hiyo ndio imani. Bwana asifiwe. Uko na shida kwa boma yako, watu wanasema tu lakini wewe unasema katika jina la Yesu siku moja nitashinda. Hiyo ndio inaitwa imani. Imani hata unakosa hata mavazi, uko na nguo moja unafua usiku, asubuhi unavaa, lakini unaona tu kama uko sawa. Yaani hauishiwi imani yako kwa vitu ndogo ndogo. Mtoto wako ni mgonjwa sasa hata ulali. Sasa hata sijui nitafanyaje. Mungu, si uombe tena utulie. Omba tu wewe kama ni wa imani utasema tu Mungu, ulinipea huyu mtoto ni mgonjwa. Mguze mahali penye yako apate uponyaji. Amen. Na unakuwa sawa. Sababu hata ukimbia usiku wote unakosa kuamuka, uwezi, Mungu ndiye anaweza. Bwana asifiwe. Sasa inaonyesha kwamba wengi hatuna imani, si ndio? Tumeanza kukosa imani kwa sababu ya vitu ambavyo tunapitia. Hii dunia tumeambiwa kwa kitabu cha Waefeso iko na dunia ngapi?
Mbili.
Dunia ya giza na dunia ya kiroho.
Amen.
Sasa kuna watu wako kwa dunia ya giza na kuna watu wako kwa dunia ya kiroho. Sasa hao wenye wako kwa dunia ya kiroho wameambiwa wavae silaha, na hiyo silaha ndio itawasaidia kupigana.
Amen. Amen.
Na wakasema kwa hiyo silaha kitu cha kwanza ni imani. Bwana asifiwe. Wajana, hata upendo ikuje baada ya imani. Huwezi nipenda kama una imani na mimi. Utanikuwa na imani na mimi ndio sasa unipende. Lakini huwezi nipenda na una imani na mimi. Bwana asifiwe sana. Sasa tunatangulia kitu ambacho kinaitwa imani.
Alafu baadaye ndio tutaleta vitu zingine za upendo, furaha, vitu kani kwa imani. Imani ikitangulia. Imani ndio msingi wa Ukristo. Imani ndio msingi ambao Paulo aliambia watu ambao walikuwa Rumi wasije wakakosa imani. Ninajua kuna wapendwa hapa wamepoteza imani yao. Ama hakuna? Bwana asifiwe. Yaani ulipitia maneno mpaka imani imefanya nini? Imepotea. Ninataka nikwambia kwamba leo rudi kwa imani yako ya kwanza. Na ukirudi kwa imani yako ya kwanza, hautakubali kuambiwa hebu kuja nikwambie. Utamwambia nimeambiwa kanisani. Haleluya. Utamwambia nimesikia kanisani. Sababu anataka kuambia ili atingize nini? Imani yako. Lakini kama utakataa utabaki wewe ukuwe mbaya, lakini kwa Mungu akutambue kwa sababu unataka ukweli. Na watu wa ukweli watu hawawapendi. Wanapenda watu wakora, watu waongo, ndio watu wanafata. Lakini watu ambao wanaambia watu ukweli, watu hawawapendi. Kuwa mtu wa ukweli, uonje kupendwa na watu, lakini upendwe na Mungu wako, maana yeye anaishi milele na milele. Sasa tutaleta ule tutambaa baada ya mahubiri, tuombee ule tutambaa, tuombee imani. Haleluya. Si ndio? Ruka ama ruko? Haleluya. Ruka ama ruko? Pala nataka mrulete tuchome, tuitishe imani. Na hiyo imani iwalinde milele na milele. Bwana asifiwe. Mbona unapenda tu hivi? Najua kuna mtu anapenda hivi. Maisha yake iko tu. Yaani maisha hata kichwa yako mpaka inaenda mbio sababu. Sukae tu utulie.
Amina.
Bwana asifiwe. Sukae tu utulie. Useme Mungu wewe ndio unanijua. Nataka utulivu. Wangapi wataitisha utulivu leo?
Amina.
Pata tu utulivu katika hiyo hali. Hata ukiona vitisho ya shetani, unajua tu bure, hii ni shetani. Pengine alikuwa anataka kufanya kitu kibaya, lakini Mungu akamwambia we. Na Mungu akakuonyesha kama hutaomba, kama hutachukua imani ya hali ya juu, maisha yako iko hatarini.
Eh. Eh.
Sasa wewe badala ya kuomba unalalamika. Ambia Mungu asante na uanze kuomba kwa hiyo. Bwana asifiwe. Hata kama umetoka nyumbani, kama ulikuwa umefungwa na uzito fulani, umepata nafasi nzuri mahali hapa.
Amina.
Watu wanaimba na wewe unaomba. Saa ya kutubu, tukisema tutubu, lilia Mungu kabisa mpaka machozi itoke. Umwambie, Mungu, mbona haya na haya imekwamia tu kwangu? Mbona kwa watoto wangu? Mbona kwa mume wangu? Mbona kwa biashara yangu? Leo nataka uniondoe, uweze kuniweka katika imani, na hiyo imani inifungulie njia zangu, na hiyo imani ya milele iponye watoto wangu magonjwa, maana pepo linaweza kufanyia mzaha. Haleluya. Likitoka kwa mtoto wa kwanza linaenda wa pili, wa pili akipona wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ukipona mzee wako, mzee akipona mama yako anakupigia simu. Bwana asifiwe sana. Hilo ni pepo limefanya mzaha katika maisha yako.
Amina.
Kwa hivyo wewe unataka ulikasie macho, uliambia hiyo mzaha umenifanyia.
Amina.
Yaani pepo litaki utulie. Ukitulia kidogo unasikia enda mahali fulani, mtoto yako ni mgonjwa. Akipona unaona vitu zako sokoni imeibwa. Bwana asifiwe sana. Yaani anakuhangaisha mpaka unakosa mwelekeo.
Amani. Amen.
Sasa tunataka leo tumwambie ana mamlaka.
Amen.
Tunataka kurudi kwa imani.
Amina.
Tusimame. Tazama wapendwa wamejitakasa kwa ajili wamepungukiwa. Wamepitia katika mambo mazito na wakakosa imani. Tunakuja kinyume cha pepo. Tunakuja watu wa imani. Katika jina la Yesu tunasema shetani toka. Pepo toka. Kitisho toka. Mapesi toka. Pepo toka. Magonjwa toka. Magonjwa toka. Maskini toka. Tabu toka. Baba, watakase kila mmoja wanaposimama, simame na ushindi. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Pepo la magonjwa kufunga watu wa Mungu na kama kwa jina la Yesu toka. Na kuamria uondoke ndani ya maisha yao kwa mili zao. Uende kuzimu katika jina la Yesu. Pepo toka. Shetani wa magonjwa toka. Kwa jina la Yesu toka. Pepo toka. Baba, watakase kuanzia sasa, wapake mafuta matakatifu. Wapate uponyaji, watakuinua na kutolea ushuhuda.
Omba na kuamini.
Haya, kwa jina la Yesu na asante kwa ajili ya mkutano wa leo. Bariki kila mmoja ambaye ameingia, wanapoenda nyumbani waendelee kubarikiwa na kufunguliwa. Pepo la maajali njiani tunakemea kwa jina la Yesu likapate kushindwa. Utazidi kubariki kanisa hii na washiriki wa hii kanisa na watumishi. Utabariki hata nyumba yangu kwa sababu wewe ni Bwana. Mipango ya adui katika hii kanisa Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.